Tuna wataalamu leo wa kutoka Zanzibar, wa kutoka hapa hapa Pemba, wameaminiwa, wako nchini Marekani wengi, tunazungumza nao na wao ndio waliotuandalia mpango huu wa mawasiliano, kuboresha mawasiliano Pemba na Zanzibar kwa ujumla. Tuna wataalamu wako Canada, tuna wataalamu wako Sweden, tuna wataalamu wako Norway, wa Kizanzibari, wengine wanatoka hapa Pemba, waliotuandalia mpango madhubuti wa kuwa na huduma bora za mawasiliano. Na katika huduma hizo Unguja na Pemba kutakuwa na maeneo ni ya free wifi. Usihangaike tena na bando, huko ndio dunia iliko. Ili uweze kujielimisha, uweze kuelimika, na kuna kazi siku hizi, ili uweze kuzifanya lazima uwe na mawasiliano ya uhakika. Ndio maana tulipokuwa tunaandaa ilani yetu tumewatumia ndugu zetu walioko nje ambao ni wataalamu wa eneo hili. Sisi tunaamini kwamba ukiwa na mawasiliano yaliyoimarika ukachanganya na haya mengine na mengine tutakayoyataja, jamani, tuna uhakika kwamba Pemba itafunguka. Pemba itafunguka, kwa sababu lazima mkumbuke Pemba jamani, iko nafasi ya aina peke yake kibiashara. Pemba unaweza kuiunganisha na korido ya kusini ya Kenya na korido ya kaskazini ya Tanganyika na Unguja na Dar es Salaam. Pemba peke yake ndio yenye faida hiyo, na sisi ndio maana tunasema kwamba tuna hakika kwamba kisiwa hichi tunaweza kukigeuza kuwa kisiwa cha neema badala ya kilivyofanywa sasa na serikali iliyopo kwamba ni kisiwa cha nakama cha kuja kukamua watu, kuja kunyang'anya watu na kuwafikisha leo hapa walipo, kwa sababu waliingia kwa njia ya damu za watu. Hawawezi hilo kulirekebisha. Ndugu zangu, tumesema mpango huu una maeneo 10. Leo nimeyataja 4. Inshallah kesho tutakwenda kuyamalizia maeneo yaliyobakia. Lakini ili tuweze haya kuyakamilisha, ni lazima ndugu zangu twende tukapambane kwenye uchaguzi. Lazima muweke watu wanaoweza kuutekeleza mpango huu. Mimi ahadi yangu niwaambie ni kuwaundia serikali makini. Inshallah ni kuwaundia serikali makini itakayoweza kusimamia mpango huu. Labda mimi niwaulize tu ndugu zangu, niwaulize ndugu zangu, hii ni ahadi yetu, ahadi yenu ya kutupa kura, ahadi yenu ya kunipa kura, niende nikaitumikie. Mtanipa kura? Mtanipa kura? Mtanipa kura? Au kuna mwenye wasiwasi? Kuna mwenye wasiwasi? Lakini ili mimi niweze kutimiza malengo haya, mimi nahitaji na wasaidizi. Naomba niwalete hapa ili muwaone na mniahidi kwamba na wao mtawapa kura zenu. Na naomba kwanza nimwite mgombea wa udiwani wa wadi ya Michenzani, ndugu Hakim Saidi Masud. Jamani, mmekiona chuma? Mmemuona Sheikh Hakim? Huyu atakwenda kututumikia wapi? Michenzani. Mtampa kura zenu? Basi ndugu Hakim, naomba uwasalimie.
ACT Wazalendo, ukweli na uwazi, shusha tanga, safari Michenzani, safari.
Haya, kwa majina naitwa Hakim Said Masudi, mgombea udiwani wodi ya Michenzani, ni mkazi wa kisiwa cha Makongwe. Kwa hiyo nimetakiwa kusalimia na kuomba kura, na waombeni kura zenu za ushindi siku ya tarehe 29
Asante, asante sana.
insha Allah.
Mmemuona? Hiyo ndio timu ya ushindi, si ndio? Haya, tuje wadi ya mkoani, ndugu Salimu Abdalla Juma. Mmemuona? Mmemuona? Kura mtampa? Naomba wasalimie bwana.
ACT Wazalendo, ACT Wazalendo. Leo hii ni wadi yangu, nipo home ground hapa, sawa? Hapa nipo nyumbani hapa. Kwa hiyo naombeni kura zenu zote za ndio. Naitwa Sadu Abdallah Juma, mkazi wa hapo Jondeni. Hii ni wadi yangu.